Mimi ningesema wale ma MCA wasitishwe, wasitishike, sababu kama unahudumia wananchi ni kitu unatolea kwa roho, si kitu sababu yako tu. Kwa hivyo wasitishike hata kidogo. Na tena unajua mwanaume kusaliwa siku moja kufa nyingine. Kiongozi wana Isiolo ni wanaopenda amani. Na Kenya generally ni watu wanapenda amani. Na niko sure kama kuna hii maneno inaendelea impeachment ambaye MCA wa hapa wamesema wamtaki governor na wamejitokeza wote, kuna sababu. Unajua wale ni wakilishi wa jamii. Kwa hivyo kama wanaona huyu hawapeleki mzuri, wanasema wacha tumtoe tuweke mwingine. Na hivyo ndivyo constitution inasema. Kwa hivyo hiyo ni haki yao, na kama mimi mwenyewe kama mwananchi nasikia nimefinyilika. Na si mimi peke yangu, kuna wengine wengi na wengi na wengi. Kwa hivyo kama viongozi wetu wale MCA, I think wamefanya kazi mzuri na watu wengi wanapongeza, sababu Isiolo haiwezi endelea hivi. Hakuna maendeleo, hakuna kitu inaendelea. Kwa hivyo na ukiona kaunti zingine kama juzi nimekuwa Murang'a Investment Conference ambayo ilikuwa na maajabu maajabu. Ukiona vile serikali zingine zinafanya huko nje unashangaa, kwani sisi wana Isiolo tulikosea nani? Tunahitaji maendeleo hapa, ndio maana tuliwachagua. Kwa hivyo kama waleti maendeleo, faida yao ni nini? Wako na faida kweli? Kama wana faida basi si ndio hivyo waende nyumbani? Kudumisha amani ni kitu muhimu sana katika jamii. Pasipokuwa na amani hata biashara haiwezi endelea. Na pia panapo mashinda watu wana njaa, hakutakuwa na amani. Kuna mtu atakuwa na amani akiwa tumbo iko hakuna kitu? Si mtu atakuwa na kuasika kabisa. Kwa hivyo ni maendeleo ikuje, vijana wetu wapate ajira, wana biashara siinuke hii Isiolo, kama hii hapo tifunguliwe, hizi mabarabara simaliziwe, miradi ya kaunti ifanywe kadhaa, kama mambo ya disaster ikifanyika kama vile ilifanyika Burapesa, watu wapate huduma ile wanapaswa kupata. Sababu hii ni pesa iko ya serikali na ni pesa ya umma. Kwa hivyo na hii ni ya kila mtu, si ati uchague hawa ama wale. Hii ni ya sisi wana Isiolo wote. Kuandamana ni constitutional right. Kwa hivyo lakini ile kufanya fujo, ile kuharibu mali ya watu, hii haifai kabisa. Sababu ni kitu inaturudisha nyuma kiuchumi, inarudisha wengine nyuma. Kwa hivyo na hatuwezi endelea kama tunaharibu mali, kama tuna affect maisha ya watu. Kwa hivyo ningeomba sana, hata kama wanaandamana, wandunishe, waeke amani, kuwe na amani kona zote, ndio Kenya iweze kuendelea mbele. Polisi of course kazi yao ni kuweka amani, kuchunga maisha ya watu na kuchunga mali. Kwa hivyo wanasheria, polisi, tafadhali handle these people with care na wachunge, sababu ni watoto wenu. Wakiumia, mtoto wako akivunjika mguu ama mkono ama akifa, hiyo inakuja kwako nyumbani pia, ama si kwako, ni kwa jirani wako. Kwa hivyo ningeomba pia askari, wajaribu vile hakutakuwa na fujo, ndio tusipoteze maisha ama mali ya watu. Kuna watu wako na viti, tumechagua MP, tumechagua governor, tumechagua wengine na wengine. Lakini inakaa Isiolo watu wanakujanga tu wanaomba kura, wanakimbia Nairobi. Hakuna shughuli na Isiolo tena. Of course hii ndio inapaswa kuwa mwisho wa hii maneno. Na ndio maana tunasema hata kwa wale wasee wetu wa jamii tunawaheshimu sana, lakini kwa sasa wachukue break. Sisi vijana tumekomaa sasa, tumekita mizizi, tunaweza songesha jamii vile inahitajika. Sababu utaona viongozi wengi wa jamii hata wenyewe hawajisaidii, lakini hawasaidii watu. Ndio tunasema kama wanatetea jamii hiyo ni sawa, lakini kama wanatetea tumbo zao peke yao, basi sisi tutaenda kula kwao, ama sisi tutawapeleka CV ya watoto wetu hawana kazi, wapewe nafasi. Kwa hivyo sasa sisi vijana tushike usukani tuweze kusukuma jamii mbele. Husunisha sana. Na ndio mpaka nikasema siku moja nitajitolea nikuje hapa nimletee wheelchair at least aweze kutembea na aweze kujisaidia kimaisha, kutoka kupigwa na jua, kutembezwa round aone nini inaendelea. Unajua Meme alikuwa ni mtu wa kupiga round, mtu wa kutembea hii town. Lakini kwa sasa at least ataweza kutembea hata kama si town, hapa kwa kijiji ataweza kutembea. Of course, na kuna mambo ya hiyo ya SHA imesemekana, mambo ya kuweza kusaidia wagonjwa wale wajiwezi kama Meme. Of course hiyo naweza sema serikali kwanza, wale viongozi tumechagua, umesikia hakuna kiongozi amekuja hapa hata mmoja. Hakuna mtu amekuja kuangalia hata huyu mzee, na huyu mzee ni mzee wa muhimu sana katika hii jamii. Kwa hivyo ndio Mimi nikajitolea, lakini pia ningewasihi wale wengine wakuje waweze kusaidia mzee kama huyu, na niko sure kuna watu wengi sana wameathirika hapo, lakini hawapati usaidizi wowote. Kwa hivyo mimi nawaomba viongozi wenzangu wa jamii tujitokeze, tusaidie wanaoathirika katika jamii. Kama jamii hatuwezi keti tunaona wengine wanateseka, wala na sisi tuko sawa. Wale wako chini tuwainue, si ndio hiyo?
But Kirinya, mimi ni kijana ya mzee, first, second born ya mzee. So mzee challenge nimekuwa naye mbeleni, mzee alikuwa anatembea, alikuwa anajishughulikia, lakini kwa sasa ile challenge tuko naye sasa, tuko na hii kiti, kitu cha kwanza kumtoa nje ilikuwa ni shida juu sasa kama sasa mzee hawezi kaa peke yake mpaka akuwe na mtu wa kumsaidia, kama ni kwenda kumsalani mpaka asaidiwe, kuoga mpaka asaidiwe. So kwa sasa imeturahisishia kazi kwa sasa, hata kama akiwachwa mtu mmoja anaweza mweka kwa kiti na akamtoa na nje. So tunashukuru sana kwa mheshimiwa. So kuna wale waheshimiwa wenye wamechaguliwa lakini hatujaona mtu mmoja. Tumeona wa kwanza kuleta usaidizi ni Mheshimiwa Mwenda. So tunashukuru sana. So though mimi siruhusiwi kuongea siasa, lakini naomba mshike Mwenda mkono kwa sababu wale wenye wako na hiyo kiti hawana hiyo nafasi ya kuja kuona mtu kama huyo. So afadhali mwenye anakuona wakati ya shida na wewe umkumbuke pia wakati huo mwingine. So tunashukuru sana na tuendelee namna hiyo. Thank you very much.